Andika jifunze kuitofautisha hasira na kuitambua. Jifunze kuitofautisha hasira na kuitambua. Jifunze kuitofautisha hasira na kuitambua. Sehemu iliyopita ile ya kwanza ilikuwa jifunze madhara ya hasira ndani ya mwamini. Hii ndio somo mama, lakini nimesogea kwenye kipengele kingine mbele cha somo la hasira. Na kuna mambo ambayo niligusia sehemu ya kwanza, namna adui anavyoweza kutumia hasira kwa ajili ya mipango yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo natamani tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Kile kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Wa Efeso sura ya 4 wa 26 na 27. Shika kisemeo chako. Ndio. Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Sasa katika kipengele hichi watu wengi wanapozungumza swala la hasira, hasa kwenye kipengele wanaposoma mestari hii, wanafikiri Biblia imeruhusu kila hasira wawe nayo. Wanafikiri Biblia imeruhusu kila hasira wawe nayo. Wanaposema muwe na hasira, watu wengi wanafikiri hasira zote zinafanana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uwe na hasira. Sasa kwenye sehemu hii ya kwanza, kwenye kipengele hiki nataka nigusie kwa sehemu ndogo, hasa kwenye mistari hii. Kwa mstari wa 27, 26. Anasema ile 4:26, anasema hivi. Anasema hivi. Biblia inasema mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Jua lisizame. Jua lisizame kabla ya uchungu haujawatoka. Katika vipengele vya hasira au tunapozungumzia hasira, imegawanyika katika sehemu tatu. Hasira ziko aina tatu, zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna hasira ya kwanza ambayo ni ya kibinadamu, ambayo hiyo kila kiumbe ambacho Mungu alikiumba kwa jinsi kina utu, amekiwekea sehemu ya hasira, amekiwekea sehemu ya hasira kwa sababu ya ufahamu wa hicho kiumbe. Kila kiumbe ambacho Mungu amekiumba chenye utu, chenye maumbile, kilicho hai, amekiwekea sehemu ya hasira.
Kwa ajili ya ufahamu. Sasa utajiuliza kwa nini ameweka kwa ajili ya ufahamu? Kwa sababu hasira ya kibinadamu ambayo sehemu ameweka Mungu, hii hasira inaweza kuzalishwa kutokana na ufahamu wa mtu, na ipo kwa sababu ya ufahamu wa mtu. Hasira ya mwanadamu ipo kwa ajili ya ufahamu wa mtu, ipo kwa ajili ya ufahamu wa mtu. Ufahamu wa mtu, kwa ajili ya ufahamu wa mtu. Angalia, jambo la kwanza, ili kuzuia uharibifu unaolenga maisha ya mtu. Hasira inayotokana na ufahamu wa mtu. Nimesema jambo la kwanza, hiyo hasira ipo ili kuzuia uharibifu unaolenga maisha ya mtu. Kwa hasira ndani ya mtu ina uwezo, kwa sababu ya ufahamu, ina uwezo wa kuzuia uharibifu unaolenga maisha ya mtu. Maisha ya mtu. Maisha ya mtu. Jambo la pili, umeshamaliza kuandika? Jambo la pili, hasira inayotokana na ufahamu wa mtu inalinda maarifa na utu wa mtu. Kwa ipo kwa ajili ya kulinda maarifa ya kwako na utu wa mtu. Utu wa mtu, wengine anapenda kuita ubinadamu, eh? Utu wa mtu. Utu wa mtu. Kwa kama mtu atakosa hasira, utu wake, ubinadamu wake, eh? Ustaarabu wa mwanadamu unaotofautisha na mnyama, basi huyu mtu hawezi kuwa na utu. Haleluya. Kuna ustaarabu unaondoka ndani yake. Kuna ustaarabu unaondoka ndani yake. Na ndio maana kama mtu atakosa hii nafasi, huwa na uhakika kabisa anaweza kumfuata kila mtu, akawa bendera, kila kitu kwake ni sawa. Kuna watu ambao unaenda kwenye masuala ya kiroho yumo, unaenda kwenye masuala ya kibagani yumo, unaenda kwenye kila eneo yuko, kila eneo yuko. Alafu unajiuliza, anawezaje kumudu haya? Anawezaje kujilinda na uharibifu wa haya? Tatizo ni kwamba kila ufahamu ukikosa hasira ya kwake, huo ufahamu utaruhusu uharibifu kwa mtu. Na Mungu akusaidie kwenye hiki kipengele cha kwanza, kwenye hii sehemu ya kwanza, kwa sababu nina vipengele kama vitatu, kama nitaweza kumaliza muda wangu vizuri. Kwa inafanya kazi kwa ajili yako, sawa eh? Useme, hapana hapana, hapa ndio ile asili inayotokana na ufahamu lazima itofautishe chema na kibaya kwa ajili yako. Itofautishe chema na kibaya. Msisitizo lazima izaliwe kwenye ufahamu, kwenye maarifa ya Mungu. Kama ndani yako una hasira lakini haitokani na ufahamu wa Mungu, ufahamu wa Mungu ndani ya mtu, Hii hasira sio ya Mungu. Nataka nikusaidie kidogo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema hii lazima iwe na kikomo. Naelewana? Kwa sababu ni hasira ya kibinadamu, iwe na kikomo. Haina nguvu za Mungu ndani yake. Ni ya kibinadamu, imetengenezwa, imetokana na ufahamu wa mwanadamu. Iwe na kikomo kule ndani. Kama haina kikomo, kuna jambo litatokea. Haleluya. Angalia vizuri kwenye ule mstari vizuri, utakuta anazungumza habari ya hasira, anazungumzia habari ya uchungu. Hasira ikikaa kwa mtu, uchungu unakuja kwa mtu. Uchungu unakuja kwa mtu. Inaweza ikaondoka hasira, alafu uchungu kwa mtu, uchungu kwa mtu usiondoke. Hata kama ni ya kibinadamu, inaweza ikaja hasira ndani yako ya kibinadamu na ikaondoka ile hasira, lakini uchungu ukabaki. Haleluya. Kazi ya uchungu ni kukufadhaisha. Kazi ya uchungu kuhakikisha haukubaliani na kile kinzani kilichoinuka. Sasa uchungu ukikaa ndani huwa unajeruhi moyo. Unajeruhi moyo. Uchungu unajeruhi moyo. Ukishajeruhi moyo, kwa sababu moyo ukishaendelea kuugua unakata tamaa. Ngoja jaribu namna hii. Moyo unapoendelea kuugua ndani yake unakata tamaa. Moyo unapoendelea kuugua unakata tamaa. Angalia vizuri. Ukikata tamaa, kuna vitu ndani vinaharibika ndani ya moyo. Wakati najifunza masomo ya moyo, nafikiri nafahamu kuna kitu nilijaribu kugusia kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa Warumi 10 ule mstari wa 10. Tasoma hapo. Warumi 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo, Warumi 10:10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa nini? Anataka kuniambia kwamba ndani ya moyo ndiko kuliko beba imani. Haleluya. Haleluya. Ndani ya moyo, kwa moyo ni kibebeo cha imani, lakini pia ni kibebeo cha ufahamu, lakini pia ni kibebeo cha imani, kibebeo cha ufahamu, ni kibebeo cha maarifa. Imani, maarifa ndani yako, ufahamu unabebwa na moyo. Kwa hiyo kama moyo wenyewe ambao ni kibebeo ukishapata uchungu na ukakata tamaa kule ndani, na ghafla kule kuguku kaudhuru moyo, uwe na uhakika kabisa kuna vitu vitavunjika. Haleluya. Imani, ufahamu vitavunjika. Kile ulichokuwa unakielewa unakuwa na mashaka nacho tena. Hujaiona kuna kitu ulikuwa unakifahamu sana, lakini baada ya moyo kuugua unakuwa na mashaka nacho. Hiyo ndani anayeimba huko ndani, Mashaka yameinuka. Kwa nini yanainuka? Kwa sababu moyo wako umeshafika mahali umekaa, umepata shida. Ngoja jaribu namna hii. Umaifikiria? Fikiria. Wangapi wanapika chakula? Nyosha mkono. Walipika. Okay, vizuri. Chakula hakiivi kwa sababu ya moto. Chakula kinaiva kwa sababu ya sufuria inayoungua. Inapoungua ndipo inapounguza. Tunaelewana? Umenielewa? Umaifikiri moyo unapopata shida, vile vilivyoko ndani vinakuwaje? Na ndio maana haijalishi na maarifa ya Mungu, haijalishi na vitu gani vizuri umevibeba ndani yako, kama viko ndani ya moyo, moyo unapopata shida, basi vilivyoko ndani vitapata shida kwa sababu ya moyo wako. Havitapata shida kwa sababu kuna shida. Na ndio maana unaweza ukawa ukajitahidi sana kujizuia. Watu wengi wanataka kujizuia wasidhurike, lakini mioyo yao haina uwezo wa kutokuungua na moto unaowazuru. Unanielewa? Kwa ndani yao ni lazima wadhurike, kwa sababu madhara, moyo wa mtu hauna uwezo. Na ndio maana unaposema uwe na moyo shujaa, jifunze namna ya kujenga moyo wako. Uwe na uwezo kuto kuona maumivu hata kama kuna maumivu. Ukiona umeishi maumivu, ujue hata vyoko ndani yako vimeumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona useme, nimejikaza kufunga mdomo kutokulia sio sababu ya kuonekana hujapata shida. Umenielewa? Watu wengi wanasema, unajua mimi ni mstahimilivu, hauliagi, haupigagi kelele, lakini moyo wako unaumia. Na ukishaumia manake tayari kule ndani kuna vitu vimeharibika. Nimekutolea mfano wa sufuria. Kadiri inavyoungua sufuria, na yenyewe hairuhusu, inashindwa, imeshindwa kustahimili joto, imeungua na yenyewe inaenda kuunguza. Ikiunguza, kilichoko ndani kinaanza kuteketea. Kwa sababu kilicho ndani hakina kwa kuunguza. Kwa imani yako inaanza kuteketea. Kilichoko ndani kinaanza kuharibika. Sio kwa sababu uharibifu unaokuja ni mbaya, ila ni kwa sababu moyo wako umeshindwa kudhibiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Na ndio maana tunaposoma huku habari ya uchungu, huu uchungu haukai popote bali kwenye moyo, sawa? Na hii hasira nikwambia, ikishatua, ikishaingia ndani yako, inaenda kukaa kwenye moyo wako, kwa sababu ndiko maarifa. Ili maamuzi yaanzie kule ndani, ni lazima ipenye ifike kule ndani. Na ndio maana hata shetani anapoleta jambo la kukuuzi, anajua lile unalouzika. Anapoleta kusudi moja tu, litue usilolipenda, iwe rahisi yeye kutoa kule ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisogee mbele kidogo. Ngoja nisogee mbele kidogo. Ngoja nisogee mbele kidogo. Ipo hasira ya kipepo, sawa? Sasa hiyo nitaizungumzia baadaye, sababu nitakapo kidogo. Lakini pia iko hasira ya Mungu, sawa, ndani ya mtu. Ipo hasira ya kipepo na ipo hasira ya Mungu. Nimesema makundi yako mangapi? Sasa nimekutofautishia ya kibinadamu ili uweze kuijua. Ukiona asili inaenda ndani yako imekaa alafu nakata tamaa, ujue hiyo ni ya kibinadamu, sio ya Mungu wala sio ya shetani. Kwa sababu ndani ya hasira ya kibinadamu imebeba na hofu pia, imebeba na hofu pia, imebeba na hofu. Ukiona hasira haina hofu, ujue kabisa hii hasira ni ya kiroho, kuna mahali imetoka. Sasa ipo ya Mungu na ya shetani. Sasa ya Mungu hutegemea na utakatifu wa kwako na mazingira ulionayo. Sasa inapotenda kazi ndani yako, kuna wakati unaweza usijue kuzitofautisha, lakini zinapotokea matokeo unajua kabisa, ujue kabisa hii sio ya kwangu, hii Ya shetani. Yaani unakuta kitu kijui, hukifahamu, ghafla umekasirika, unagombana na watu. Yaani mtu amesema haujaelewa amesema nini, unaanza kugombana naye. Hapana, hii sio ya kibinadamu. Sawa? Haleluya. Japokuwa hasira ya Mungu na ya shetani, kama ndani yako kuna hasira ya Mungu inapoinuka, kama kuna jambo baya, hata kama hujaelewa linaweza likainuka hasira kule ndani, ukagombana naye, afu ukajiuliza kwa nini nigombana naye baadaye, afu nakuja kujua baadaye kwamba huyo kuna kitu alimtenda dhambi Mungu. Umenielewa? Na ya shetani kadhalika ndio hivyo hivyo, ikiinuka kule ndani, unashangaa unapigana na mtu hata bila kujua. Unapigana naye baadaye unajua kabisa, afu unamuona hana hatia, kwa nini ulipigana naye? Umeona utofauti wake? Umepigana naye hana hatia, lakini umegombana naye. Afu baada ya muda, nilikwambia ya shetani ukitulia baada ya muda inafanya nini? Inapoa. Ya Mungu haipoagi. Haipoa. Kadiri unavyojificha kwenda kuizuia kupambana na hilo jambo, ndivyo kule ndani inavyochemka zaidi. Unaweza ukajizuia ukaomba maombi yako yote lakini ikachemka zaidi. Ukiendelea kuomba zaidi unakuta kule ndani imani inasukuma kitu cha Mungu kule ndani. Lakini ya shetani inaua kitu cha Mungu. Hasira ya shetani inaua maombi pia. Ila ya Mungu utasikia kule ndani mzigo wa maombi ukiinuka. Nijaribu kukusaidia kukutofautisha kwa sehemu ya kwanza, ili ninaposogea Mungu ananipa nafasi kuzama ndani zaidi, usije ukaanza kushindwa kunielewa. Sawa mwanafunzi? Mstari ule wa 27 anasema, wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Iko namna hiyo tu. Kwa nini anasema tusimpe ibilisi nafasi? Kwa sababu hasira inaweza kumpa nafasi ibilisi. Leo nitazungumza na lugha ngumu kidogo na Mungu akusaidie kuelewa. Kama hasira inaweza kufungua mlango wa ibilisi, manake hasira ya shetani ni ufunguo wa shetani. Kama hasira ya shetani inaweza kumpa nafasi ibilisi kufungua mlango, basi hasira ya shetani ndio ufunguo wa shetani. Kuna kitu Mungu alikuwa anazungumza nami nilishangaa kidogo kwenye somo hili, kipengele cha leo. Umejiuliza kwa nini watu wanatengeneza matumaini kwenye hasira zao? Watu wanatengeneza matumaini kwenye hasira zao. Na inawezekana wewe ni miongoni mwa watu wanaotengeneza matumaini kwenye hasira zao. Hujai kutana na mtu akijua amekosea anatengeneza njita ili uione kwamba hasira yake itaweza kainuka wakati wote ili usimkosoe. Haleluya. Huyu mtu anajua eti? Anajua. Kwa nini anakunja njita wakati anajua atakosolewa? Na anajua amekosea. Umeelewa nilichosema? Kwa nini watu wanatengeneza matumaini kwenye hasira? Maana ungeniuliza wanatengenezaje matumaini? Nimekupa mfano wa kwanza. Watu wakiona, kuna watu kiona kama amekosea, amekosea ila ameamua kupita njia hiyo. Anapokuona wewe unayetaka kumkosoa, lazima akunje sura. Kwa sababu ndani yake kuna kitu amebeba. Hasira inakuwa ndani yake kama tumaini la kujikinga nalo, kama ngome yake. Hajengi imani peke yake, lakini anatengeneza tumaini na hasira yake. Si rahisi kuviona kwa wepesi hivi haya mambo. Kuna vitu ambavyo nikwambia vya ajabu sana nimeviona ndani ya somo hili. Watu wengi wanafika mahali wameanza kutumainia hasira, wanaishi na hasira. Wameanza kuishi kujenga imani na hasira, wanaitumia kama sehemu ya vyombo walivyo navyo kwenye maisha yao, na bila kujua hiyo hasira imetoka wapi. Kila hasira ina asili yake. Nimekwambia kibinadamu ina asili ya maarifa ya Mungu, sawa, na maarifa ya mtu. Lakini sina uhakika kama watu wengi wana hasira yenye maarifa. Sio wengi, sio wengi. Ukitaka uone, angalia. Unapotaka kusema ukweli unaonaga aibu mwenyewe, maana kinamaanisha ndani yako kuna kitu kisicho sawa. Kwa sababu hasira ya Mungu ikiwa ndani yako na kibinadamu huwa inasema ukweli. Hasira ya Mungu inasema nini? Ukweli. Na ya mwanadamu ikikaa ndani ya mtu inasema ukweli. Lakini ukiona unataka kusema ukweli alafu ndani yako unajionea aibu, maana hasira ya shetani imebeba uongo ndani. Huwezi kutenganisha kiburi, uongo ndani ya hasira ya kipepo. Ukiona unaogopa kusema ukweli, ujue ndani yako na kifungo. Aidha una agano la hasira ya kipepo ndani yako, aidha una roho ya hasira ndani yako, aidha una agano la hasira na roho ya hasira. Unaweza ukawa huna roho ya hasira, lakini agano la hasira ya kurithi unalo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moja mpango wa shetani ni kuwafanya watu wategemee hasira. Moja mpango wa shetani ni kuwafanya watu waitegemee hasira. Kwa sababu mtumishi wa shetani hawezi kutenda kazi bila kuwa na hasira au agano la hasira. Kwa mpango wa shetani, watu wawe na tumaini la hasira, wawe naweza kutumaini, kuamini hasira, kuchukua kama sehemu ya chombo kwenye maisha yao. Hasira ni mpango wa shetani, na amepanga kwa maelfu ya miaka. Kwa sababu mtumishi yoyote wa shetani hawezi kutenda jambo bila hasira, kwa sababu hasira ndio ufunguo wa shetani. Kabla hajatoa matokeo yoyote, ni lazima ndani yake ajenge kwanza hasira. Na ndio maana utakuta kitu cha ajabu kidogo. Ili aaminike kwenye utawala wao, ni lazima uwe mtu wa karibu au afanye kitu kisicho cha kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Angalia Biblia inasemaje? Hasira ya mwanadamu. Biblia inasema sawa, tende haki, lakini anasema hasira ya mwanadamu. Anasema usikanae sana. Hii hasira, anasema usikanae sana. Anasema hii hasira ya kibinadamu usitende dhambi. Anasema muwe na hasira ila msitende nini? Hasira ya kibinadamu ikikaa ndani yako, wewe utakuwa na machaguo ya kutenda dhambi au kutokutenda dhambi. Sawa? Anachotaka kuniambia kwamba hasira ya kipepo ni lazima utende dhambi. Tunaelewana? Lazima utende dhambi. Nilikuuliza swali hapo, nilisema ni nani aliyekuwa na hasira afu akaanza kuwabariki watu? Kwa na hasira imepanda kabisa afu nawabariki watu. Kwa sababu ndani ya hasira ulio nayo ndani si ya Mungu. Na tulipokuwa tunaomba mliona, Mliona matokeo. Wengine walikuwa waamini kama wana vitu wana maagano, lakini tulipokuwa tunaomba mliona kilichotokea. Operation ipo kwa inapita. Unaona kabisa. Wengine walikuwa wanatamani mtumishi siakate, moyo unachomoka ndani, ambia endelea kuomba. Moyo unakimbilia wapi? Kwa sababu inapokaa inakaa kwenye moyo. Unakumbuka? Unasikia maumivu, moyo unataka kuchomoka mpaka mgongo, na vitu ndani unasikia vinatoka. Kila mmoja alikuwa anahangaika, kila mmoja anahangaika kivyake. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani kulikuwa na maagano. Nikasema ni wachache, nikasema ni wachache. Sina uhakika kama kuna mtu ambaye amepona. Unakumbuka nilisema wengine walicheka wakati, lakini ilipofika wakati ukawa sio kucheka, ni wakulia. Kwa hiyo hasira kama ufunguo wa shetani unafanya kazi ya kumpa nafasi shetani. Sasa nisikilize. Kwenye kipengele hichi cha pili Shetani anapotazama hasira anatazama kama funguo, lakini kwenye kipengele hiki nataka uone, shetani anapotazama hasira anatazama kama kibebeo, kama kibebeo, kama kibebeo, na anatumia kama kibebeo. Hata kama atatumia kama ufunguo, lakini ndani yake anaweka kama kibebeo, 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 kibebeo. Hasira kwa sababu ni roho, inaweza ikabeba vitu vingine ndani. Hasira kwa sababu ni roho, inaweza kubeba vitu ndani yake au maagano, kubeba vitu ndani yake au maagano. Kwa hasira inapoingia ndani ya mtu, kazi yake si tu ya kugombana tu. Hasira inaweza kukaa ndani ya mtu kwa ajili ya maamuzi fulani. Kwa shetani anaweza akaweka hasira ndani ya mtu, lakini ili ile hasira inakuwa imebeba kitu fulani, au alipoiweka ilibebesha kitu fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu sio mchawi, lakini ana agano la hasira la kurithi, tunaelewana, ambalo kwenye ukoo liliingia, sawa? Baada ya kuingia lile agano, likabebeshwa ndani yake tabia za kichawi. Nisikilize vizuri. Tabia za kichawi. Kuna roho ya kichawi, kuna nguvu ya kichawi, kuna tabia za kichawi, sawa? Huyu mtu kila hasira itapoinuka atafanya vitu vya kichawi. Kuna watu akikasirika anaanza kutafuta mganga. Akikasirika anaanza kutafuta mganga wa kuloga au kufanya jambo ili azurike mtu. Hujaiona kitu cha namna hii? Tunao. Ukimdhulumu kitu, yeye sio mchawi, lakini baada ya kumdhulumu atachofanya anafanya kama mchawi. Utaona ila atayofanya kama mchawi. Aidha ataenda kwa mtu mshirikina ili amkomeshe mwingine, yeye sio mchawi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya hasira inaweza kabeba baadhi ya tabia fulani za kipepo ndani. Nimekwambia ni kibebeo, sawa? Kwa sio kila hasira kazi yake ni kugombana, no. Ingine inabeba aina fulani ya maagano ya kipepo. Kwa kuna maagano yanaweza kutokea kwa mtu, sio kwa sababu mtu ametamani amefanya kosa lolote, ila maagano hayo yameinuka kwa sababu ile hasira anayotembea nayo ya kurithi ndio iliyobeba yale maagano. Kuna mtu akiwa na hasira anasikia kuzini, akiwa na hasira anaanza kutoka nje ya ndoa. Kuna mtu akiwa na hasira anaanza kutafuta pombe, hata kama aliokoka, hata kama aliokoka, hata kama aliokoka, anapopitia changamoto nyingi, unakuta ghafla haendi msalabani, anaenda kutafuta pombe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hasira iliyoko ndani, iliyoinuka ndani, imebeba maagano ya pombe. Haleluya. Inapoinuka ni lazima ianze kumuongoza mtu kutekeleza lile agano. Haleluya. Kama ni kibebeo, manake inapoinuka ndani ni lazima ikuelekeze cha kufanya. Sasa sijajua wewe hasira inapoinuka wewe unafanya nini? Kwa unakuta mama alipopigwa nyumbani akasema anaonewa. Ghafla akachomoka akaenda kwa kijana akajiozesha mwenyewe. Siku ya pili wakasema tunaye mtoto huko. Umenielewa? Umenielewa? Ghafla amezaa watoto. Anashangaa mtoto wake amemtuma kazi, amesema kazi ni ngumu. Ghafla kati ya ugomvi ya mama na mtoto na hasira ikainuka ndani yake, akawa anachomoka anaenda kuzini ili amkomeshe mama. Hujaiona kitu cha namna hiyo? Kilichofanya ni agano la hasira lililobeba roho ya uzinzi ndani. Si kuna mtu ananielewa? Kwa kuna matukio ambayo yako ndani, kwa kama umeokoka lakini Wasiondoe. Inawezekana niishi bila hasira, lazima niwe mkali, niwe na hasira, lakini haujahoji hasira imetoka wapi na imebeba nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana warokole wengi akikasirika utasikia jambo la kwanza anaweka wokovu pembeni, alafu anataka kuonekana. Unajiuliza kwa nini? Kwa nini hasira imesababisha apoteze gharama zake zote alizotumia kwa ajili ya wokovu? Ile hasira alipoitunza alitunza na maagano mengine ndani ambayo hakuyajua. Kwa kuna tabia unaweza kupigana nazo ukazishindwa. Mungu alikuwa ananiambia kitu. Na alikuwa anajaribu kunionyesha baadhi ya mambo. Kuna watu ambao ni wauaji ila hawajui kama ni wauaji. Ni wauaji ila hawajui kama ni wauaji. Aliyetangulia nyuma alipoua, ambia kama unaweza ua kwanza ndipo nitakupa agano. Akapewa agano na utawala wa giza. Baada ya kukabidhiwa agano na utawala wa giza, ile hasira, ukiwauliza mama zetu wengine, waume zao walipokasirika, jambo la kwanza alikuwa anasema nakuua, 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 lazima nikuue, lazima nikuue. Watu watamzuia au watapiga mpaka na zirai yule mwanamke, lakini lengo lake alitaka kufanya nini? Kuua. Ngoja jaribu namna hii. Anataka kuua. Kwani sitaki kumrudisha kwao? Anataka kuua. Kwani anataka kuua? Roho ya kafara iko ndani, roho ya uaji iko ndani, lakini haijatunzwa sehemu yote, imetunzwa kwenye agano la hasira. Haleluya. Kwa anaweza kapona vitu vyote huyu mpendwa na kawa mtumishi, lakini ndani yake huyu ni muuaji, ni mtoa kafara. Siku ataposhindwa kuzimudu hasira, inuka pigane na nguvu za Mungu, ataomba ajizuie, ajifunge na mikanda na kadhalika, inakata. Itapochomoka nje utaelewa kilichotokea. Nimesema ni kibebeo. Ni nini? Ni kibebeo. Na ndio maana kuna watu wanapokasirika hata sura yake inabadilika. Mwingine anakuwa na sura utafikiri nyoka, mwingine anafoka kama joka, mwingine kama anafoka utafikiri simba, mwingine anabweka utafikiri mbwa. Kila mmoja na jinsi yake, ana jinsi yake, kutegemea na namna hasira hicho kule ndani. Haleluya. Sikiliza, kuna tofauti tofauti ya uharibifu, lakini kilibebwa ndani. Na ndio maana shetani anapotaka tuitumanie ili tusigombane naye. Tunapogombana na hasira tunahisi tunapigana na sisi wenyewe, kwa sababu ndani yangu ni kitu nilichozoea toka utoto, eh? Lakini ngoja matokeo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani wakati wote ule atapotaka kuingia kutenda jambo, atatumia agano la hasira. Wanakuchonoa kidogo, hasira ikiwaka, ghafla kule ndani utaanza kufanya vitu vingine kwa niaba ya kwako. Kwa kuna mambo mengine mnaweza mkajikuta yanatokea kwenye maisha yenu, hamjui, hamjui, hamjui. Lakini kule ndani, kwa sababu wakati wote lile agano linapokaa, ujue kabisa kuna mambo utayafanya. Wewe kutana na mtu mwenye hasira, mikono inatafuta kufanya, miguu inatafuta kwa kwenda. Sio? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hasira kuna wajibu uko ndani. Kwa sababu lipo agano ndani, kuna wajibu uko ndani. Kwa sababu lipo agano ndani, kuna wajibu uko ndani. Kwa sababu lipo agano ndani ya hasira, kuna wajibu uko ndani. Kuna wajibu uko ndani. Kuna wajibu uko ndani. Ukiacha wale wazee ambao wakishastaafu wanajifanya wamechoka, wana hasira mjini, mambo ni magumu, wanaenda kijijini kurudi kwa baba zao, kwenye vijumba vya baba zao, wanasema tukaboreshe na kulinda mji. Anaacha nyumba zake nzuri hata kama ni magorofa, anaenda huko, kwa sababu ndani yake imefika wakati anaenda kuimarisha lile agano. Haleluya. Haleluya. Hasira ndani ya mtu ina sauti. Hasira ndani ya mtu ina sauti. Ina uwezo wa kumshauri mtu. Hasira ndani ya mtu ina sauti. Ina uwezo wa kumshauri mtu.
na mtu akatekeleza. Na kipengele kigumu kidogo, na Mungu awasaidie. Awasaidie. Kwa sababu unaweza ukakemea mapepo ya usione mapepo, watakemea, watakemea, hata wewe unasema kwa kweli, kwa kweli Bwana, wengine na wakemea niko salama, lakini hiki kitu ni kitu kinakaa ndani, kinatulia. Kinatulia kabisa. Baada ya kule ndani, wakati ulio sahihi ndio wakati itaofanya. Hasira haifanyi chochote kila wakati, ila wakati sahihi. Wakati sahihi. Wakati sahihi. Wakati sahihi. Wakati sahihi. Kuna hasira inaanza kutenda kazi baada ya kuvunja ungo au kubre. Kuna hasira inatenda kazi wakati unaolewa. Wakati unaolewa. Wengi hawajui. Anapoolewa anashangaa ukali wake umebadilika, umeongezeka au umepungua. Hajui kwa nini. Na hata hana, hata kama ana mwalimu agano. Na wengine ikishafikia miaka 65, umri unapofika utu uzima, ghafla ile roho inainuka, afu baada ya muda utasikia ni mchawi. Kwa sababu ile hasira ya kiagano inapoingia, inapoinuka kwenye umri ule wa kiagano, ghafla ataenda kutafuta, ataelekezwa, atajikuta kule ndani kuna namna anatafuta waganga bora, na ghafla unakuta kule ndani kuna kitu, amekuwa mchawi. Wengine anapata uchawi uzeeni, sio kwa sababu ya uchawi. Kuna kitu alitunza cha kiagano ndani. Shetani anapopandikiza kuna kitu amekusudia mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inafanya kwa wakati sahihi. Unaweza ukajiona uko salama, ukasema si kidogo tu, ni hasira ya kawaida, ni kidogo tu. Angalia maneno unayotamka wakati ukiwa na hasira. Angalia maamuzi unayoamua ukiwa na hasira. Angalia, angalia, angalia. Angalia kuzilazila kwako. Hizi ni tabia za kipepo, eh? Angalia. Kuna watu wakiwa na hasira wanazila, nafikiri ni wajawazito. Haleluya. Niliambiwa kwa wajawazito wanasumbua sana, eh? Wanapenda kuzinaweza akatengeneza chakula au akasema sitaki hiki, nataka kingine. Na akapata mtu akumsikiliza vizuri. Hey, atapata tabu sana huyo. Kwa nini hasira inakupelekea utende dhambi? Unanielewa? Manake ndani yake kuna agano, kuna kitu kimebeba ndani kisichokubaliana na Mungu. Kuna mistari nitaka kusoma hapa. Nitaka kusoma ile Mithali 16 mstari wa 32. Mithali 16:32. Mithali 16:32. Anasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Mtu ambaye anaweza kuitawala hasira anaweza kuwa mwema kuliko shujaa. Kwa nini huyu mtu anaweza kuwa mwema? Ukipitia baadhi ya vitabu vinaelezwa, utaona kama kile kitabu cha Mathayo 6 mstari wa kwanza, asa msifanye wema wenu mbele za watu kusudi mtazama na wao. Mungu anataka tufanye wema, lakini asitake tujipendekeze kwenye wema wetu. Hii ni Mathayo 6 mstari wa kwanza. Hii ndio kwa nasema ni Mithali 16:32. Nini nataka kusema kwenye hichi? Huyu mtu kwa nini ni shujaa? Kwa nini ni shujaa? Kwa sababu mtu ambaye anaweza kuweza kushindana na hasira na akaizuia isitoe matokeo yake, huyu mtu anaweza kujitambua na kuweza kutambua watu wengine. Anaweza kujitambua na kutambua watu wengine. Anaweza kujitambua na kutambua watu wengine. Mtu ambaye anaweza kujizuia kwa namna hii ana uwezo wa kujua anachokisema na kujua mtu mwingine kwa nini anasema. Kujua anachokisema na kujua kwa nini mtu anasema. Shida sio kusikia, shida ni utulivu kwenye kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa natamani Mungu aweze, kama ni mahali pa kutuvusha kwa kweli, hapa ni mahali pa kutuvusha.
Kama ni mahali Mungu namhitaji akuinue hapa, kwa sababu ni vitu vilivyofichika ndani. Yaani ni kama tabia zetu, ni kama maisha yetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuanza kugombana nazo, na hata namna hii, hata watu wanaposikia masomo ya namna hii, sasa mtumishi anataka kuzungumza kitu gani? Mbona ni kitu cha kawaida tu, ni kitu cha kawaida tu. Lakini umewahi angalia matendo unayofanya baada ya hicho kitu cha kawaida kuinuka ndani yako? Ukiangalia leo, hata familia kuvunjika ni sababu ya hasira. Tuko pamoja? Ukiangalia familia zingi zimevunjika kwa sababu ya hasira. Sasa najiuliza, zilipokuwa zinavunjika, na unakuta ni kawaida ya familia, hata watu wanajua kabisa ya fulani imevunjika, basi ya mtoto wake naye itavunjika, si na mjukuu wake. Hii ni familia ambayo inavunjikaga ikishafika watu fulani. Haleluya. Unakuta inatokea namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Una hasira, umelisi kwa mama, umelisi kwa baba. Baba alipo asili ilipopanda kwenye miaka 40, 45, akajita ghafla akaondoka, akaitekeza hiyo ndoa, akaoa nyingine, na baada ya ndoa kwa miaka 10 anaoa mwingine, hivyo hivyo, kila mahali atazalisha watoto watatu, wawili, watatu, wawili, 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 kwa sababu ya ile hasira. Haleluya. Hata watoto nao, kwa sababu ni agano, hawezi kuishi na ndoa zaidi ya miaka 10. Kama baba aliishi na miaka 5, hata watoto wataishi na miaka 5. Lile agano, sio nani anajaribu kusema. Mtaishi, mtapendana. Ikishafikia miaka 5 neti, waliokorofishana wazazi na wewe mnaanza kukorofishana hapo hapo. Vita, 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 vita. Haiwezekani, haikubaliki. Mbona niliwahi fanya kosa kubwa kuliko hili kabla na ukanisamehe? Kwa nini kipindi hichi hili kosa dogo umeshindwa kunisamehe? Wakati hasira inatekeleza kwa wakati. Haleluya. Kuna mmoja amenielewa. Na ndio maana unaposhughulikia usijiseme unajua mimi niko salama, unajua mimi nimeokoka. Ni kweli umeokoka roho yako, lakini mwili wako kuna vitu umelisi, kuna vitu vimebebwa ndani. Haleluya. Vimebebwa na vitatenda kazi wakati wote, ila wakati ulio sahihi. Ulio sahihi. Mithali 22 mstari wa 20 na 25. Mithali sura ya 22 ule mstari wa 20, 24, 24 na 26. Anasema hivi: usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi. Usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Ukiwa na rafiki mwenye roho ya hasira, haiwezi kumwacha salama huyo mtu aliye karibu. Kuna Biblia moja hapa, tuone inasemaje yenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 22 mstari wa 24 hadi 25. Hii Biblia inasemaje? Tuone lugha anayotumia. Anasema hivi: usishirikiane na mtu yeyote mwenye mazoea ya kukasirika, wala usiende pamoja na mtu wa mifoko ya ghadhabu. Usishikamane na mtu wa mifoko. Kiswahili cha kisasa Ili usizoee njia yake na haki uwekee nafsi yako mtego. Ndani ya shida kuna kukurupuka, lakini ndani ya kukurupuka kuna matokeo ya shetani na kuna uharibifu. Jifunze kujipeleleza ndani. Jifunze kujijenga ndani. Usiseme mimi ndivyo nilivyo. Hiyo ndivyo nilivyo. Kuna wakati utajikuta unapokea mapato kama ya wazazi. Haijalishi, haijalishi. Lakini angalia vizuri. Haleluya. Jichunguzage mwenyewe.
Kuna wakati nimepona, kwa kweli nimeokoka, nimepona. Haujapona mpendwa. Kuna vitu unatembea navyo. Rohoni kweli inawezekana umepona, lakini huko mwilini, huko. Hasira inaweza ni mtego, ni mtego. Inaweza ikatumika wakati wote kwa ajili yako. Shetani akaitumia. Siko ndani, akatumia agano lake na akafanya kitu kwa ajili yako. Kwa unapoomba, shughulikia hasira, kusambaratisha kwa jinsi ya kiagano. Ngoja niseme vizuri. Katika haya mambo ziko njia kadhaa nitakupa za kushughulikia. Njia kadhaa. Njia ya kwanza ni maombi. Maombi ya kuangamiza hasira na agano la hasira ndani yako. Nilikwambia kwenye moyo wako. Maombi. Tena ya vita kali kabisa ya kuangamiza agano la hasira na roho ya hasira, hata kama ni nguvu ya hasira. Maombi. Hii ni kitu cha kwanza. Kwa sababu kuna watu wanapata matatizo, alafu Mungu anasema waombe. Wasipoomba watapita mahali na hawajui kwa nini. Kumbe roho ya hasira iliyoko ndani yao ndiyo itakaowazamisha watapotaka kuvuka mahali. Kwa hiyo unaomba kuangamiza roho ya hasira, agano la hasira, nguvu ya hasira. Sawa? Haya ndio maumbo inayochukua hasira inapokaa ndani ya mtu. Lakini jambo la pili, Mungu akikusaidia anaweza kukwambia swala la sadaka. Inaweza ikashughulikiwa kisadaka. Kama mtu wa kwanza alitoa kafara akabebeshwa roho ya hasira, alitoa damu ili akapewa tabia za hasira. Shetani hakumwacha peke yake, alimwachia hiyo kama sehemu ya kifungo chake waendelee na urafiki kwa miaka yote. Sadaka, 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 sadaka. Sasa kuna watu ambao magonjwa yao hayatoki. Unakuta BP haziishi kwako. Kila mara BP. Kidogo tu BP. Kidogo tu BP. Kidogo tu BP. Na unakuta BP zinachukua. Juzi niliona Mungu akilikuwa ananionyesha kuna watu wakati naomba, kuna watu nilikuwa naona ukoo wao wanakufa kwa BP. Na ile BP iliyo ndani yao imebeba roho ya hasira. Inatokana na roho ya hasira ndani. Wanakufa, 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 wanakufa. Kwa ili mzuie hicho kifo, ondoa roho ya hasira ambayo itaondoka na BP. Usipoondoa roho ya hasira, BP haitaondoka, itakumaliza na wewe hata kama uko kwa kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa kadha wa kadha nililetewa wakati naomba na nitamka. Kwa yako magonjwa ambayo yamebebwa na roho ya hasira ndani, na mnaambukizana na watoto wenu na vijukuu vyenu na vitukuu vyenu. Kwa sababu wewe uliokuwa naye ukazaa mtoto, mtoto haukutoa roho naye akarithi. Kwa mnaendelea na agano, mnasambaza kwenye ukoo. Kwa kama mnataka kushughulikia, na Mungu akikusaidia akafika mahali akakwambia hii ni roho ya kiagano, usifike mahali ukaanza kusema unajua Mungu ng'oanga tu. Hawezi kung'oa tu. Kuna mahali paliandikwa, sio mbinguni, kwenye ardhi, na aliandika ni shetani. Lazima ushughulikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushughulikie. Na watoto wako lazima washughulikie. Ukishapona waambie watoto si ulishazaa, walikuwa tayari wameshabeba. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kusema naye mmoja baada ya mwingine, mwanangu. Kama ni wadogo unaanza kushughulikia mwenyewe. Kama ni wakubwa ambia wanangu kuna tatizo, kuna tatizo. Mirathi imemua mjomba. Wakigombana kwenye ukoo anakufa kwa sababu ya uchawi ukoo. Sio uchawi wa ukoo. Kuna roho ya hasira wanapogombana ndio inayoua, wala sio wao. Hata ukienda kuangalia, nenda hata Meta utakutana na kina mama wanaokufa kwa sababu ya BP. Hasira imepanda ndani mpaka BP imepanda. Unajiuliza kati ya kujifungua na BP imetoka wapi? Kwa nini hakuwa na mashaka ya kiasi hiki? Hii hasira imetengeneza BP kwa kiasi hiki. Kwa kiasi gani? Na imeua watu wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza hata kwenye mashaka kawaida ni mtu wa kukasirika kasirika. Hata kama piga kelele lakini ndani yake anayo hasira. Na akiwa na hasira anafanya mabaya.
Kwa yako magonjwa ndani yetu ambayo yamejengwa na hasira. Nakupa njia za kukusaidia ukipata nafasi kutoka. Unaweza ukakemea magonjwa hayo, ukakemea magonjwa yasikuta yanakusumbua, lakini ndio njia moja hapo. Lakini njia ya pili, njia ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu, ya tatu. Unapoomba utasikia, ukisikia ndani yako kuna tabia ya hasira, kuna tabia ya hasira, anza kujifunza kujizoeza kutokukasirika. Sawa eh? Japokuwa ni jambo gumu kidogo, lazima ujizoeze, kwa sababu hii ni jambo la kujizoeza. Hii baada yale mazoea, yale mazoea, yale mazoea, yale mazoea. Unajua kuna watu wanapenda kukasirika eh? Alishawaambia wewe unatakiwa ukasirike, unakuwaje kwa unakasirika kasirika tu. Mazoea, mazoea. Umetumia kama kinga. Lazima ujifunze kuzoea kutokukasirika. Mtu akikukemea, jifunze kutulia na kutafakari kwa nini amekukemea kabla ya kukasirika. Sawa? Jifunze kutafakari. Akikukemea usikurupuke na wewe kwanza kukasirika. Hapana. Tulia, tafakari, kwa sababu hii sio roho, ni mazoea, ni tabia. Sawa? Ambayo tabia inaweza ikaondolewa kwa mazoea. Kuna tabia unaweza ukaomba sana, mpendo wangu, ukaomba kweli kweli na isitoke kwa sababu ni mazoea. Tunaelewana eh? Nini? Mazoea. Sasa tabia ya mazoea hauhitaji kupambana nayo kwa njia ya maombi. Tabia ya mazoea utahitaji kupambana nayo kwa mazoea, kwa sababu unatakiwa ujizoeze kutokukasirika. Haijalishi mtu anakukasirisha kiasi gani ndani yako, wakati unatamani kukasirika, jifunze kutafakari kwa nini anakukasirisha. Wakati unatafakari utajua tatizo liko wapi. Tunaelewana eh? Lakini jifunze kutokuweka defense, kujizuia unapokemewa. Yaani ujione na wewe pia ni mkosaji. Kwani kuna malaika una? Lazima uone unapokosolewa wewe, kuna watu nao unawakosoaga, eti mpendo wangu. Kama unataka kuwakosoa wengine na wewe tayari kukosolewa ili uweze kuvuka. Lakini ujue unahitaji watu wengine. Kwa hizi njia zitakusaidia sana kwako, zitakusaidia sana. Lakini njia nyingine labda nikuongezee sasa, kutunza nguvu za Mungu ndani yako mara nyingi zinaweza kuzuia ile nguvu ya hasira ya mavamizi. Ipo nguvu ya hasira ya mavamizi ya kipepo. Anaweza katupia nguvu ya hasira na ikakushambulia na ukajikuta umebadilika ndani ya dakika moja. Sasa ile lazima uwe na nguvu ya Mungu muda mwingi kwenye mwili wako. Sawa? Nguvu ya Mungu ndani yako kwenye mwili wako muda mwingi, uwe na nguvu ya Mungu, inaweza kukusaidia kuondokana na nguvu ya mavamizi ya hasira ya kipepo. Unaona kuna kitu nafikiri kimekugusa, alafu baadaye ghafla unajikuta sio akili yako ikoje ikoje, ghafla hata kujibu watu na wajibu ovyo ovyo. Yaani unakuta kuna namna unabadilika eh? Sasa ile ni nguvu imekuvamia. Sasa watumishi hasa wanaotenda kazi, ukiwa kwenye maombi au mko kwenye maombi au mko kwenye mnaenda kufanya huduma au mko kwenye huduma fulani eh? Unakuta wewe peke yako umegundua wewe ni mdhaifu, nguvu yako ni ndogo, inakushambulia wewe, au hazipo ndani inakushambulia. Ghafla unashangaa wewe ndio umebadilika. Unakuta wewe, mbona tulipanga vizuri, sema hapana, nimechoka, sitaki. Unakuta ghafla ndani yako kumebadilika, hata wewe mwenyewe uelewi. Hii ni nguvu ya mashambulizi. Lazima na nguvu ya Mungu ndani yako. Nimesema sio ndani yako tu, kwenye mwili wako pia. Haleluya. Haleluya. Maana hizi mara nyingi hata kushika, unashika mkono na kadhalika, unashangaa imeingia namna hiyo. Hii kusalimiana. Za leo nzuri. Unashikana mkono ghafla. Unakuta hivyo. Mambo yanabadilika. Unakuta ghafla. Hii huwa wanaitumia kwa ajili ya kusudi fulani, kama kuna jambo wanataka waliharibu mbele yako, waweza kuachilia. Lakini wewe mdhaifu ndani. Kama una nguvu za kutosha, haiwezi kutokea. Haleluya. Kwa sababu nguvu za Mungu na nguvu ya hasira zinaweza kupigana ukajikuta kila kitu kiko sawa. Haya, inatosha, tusimame tumshukuru Mungu. Kwa leo inatosha. Leo nimejaribu kusogea mbele na kutoa na maelekezo ili kukusaidia wewe. Kwa sababu hata nikiendelea kukuombea unaweza ukaona nikakuombea mambo mengine unahitaji nayo pambana yake. Yaani wewe ni mkali kama bibi yako asema kwako, unacheka unatoa na meno yako ya mwisho. Kama Bibi yako, eh? Kama bibi yako. Wakwambiage pia na utakufa bibi kama bibi yako. Haleluya. Wakwambiage kabisa kwamba kwenye ndoa utagawana vitanda mapema kama bibi yako. Kuna vitu lazima ujue. Haleluya. Lazima ujue kuna matokeo yapo. Wasikwambie kimoja tu. Wewe unajiongeza kama bibi yangu alipata hiki na kapata kile, na kapata na kile, na kapata na kile, na mimi nijiandae kupokea. Usimlaumu mtu, usimlaumu shetani amenivamia, unatembea naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamata kwenye utosi wako na mkono wako. Kwenye utosi wako, mkono wako kwenye utosi. Kwenye utosi. Kwenye utosi. Kwenye utosi. Kwenye utosi. Kuna watu fahamu zao, kila wanapotaka kufanya jambo jema, hasira inainuka ndani yao na kuvuruga lile jambo jema kabisa. Anasahau mpango wake wote alioupanga. Nasikia ndani yangu ile jambo. Hata kama alipanga jambo zuri, ghafla ufahamu wake wakati wa kutenda unavurugika na hafanyi kama anavyotakiwa kufanya. Ghafla, hata kwenye utoaji, iwe kwenye ratiba za ibada, kuna mambo mengi. Natamani nguvu ya Mungu ipite kwenye utosi wako, ipite hadi kwenye moyo, ipite kwenye vyanzo. Huyo shetani anayetumia hasira alibebesha hasira ndani yako na kuvuruga maisha yako. Maana mara nyingi unayoyapanga sio unayoyatenda. Hasira ndani yako inavuruga na kutumeamua ngoja nifanye tu hili, kwa sababu ndani yako shetani anajua mpango wa mafanikio na ametumia njia ya ufunguo wa hasira, amebebesha kitu cha kuharibu. Rimanda riko riamanda rarasa kariamanda rebo shekete rebo siamanda rawasi urebo. Yes, wewe ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Utuponyaye. Ni wewe peke yako uliowaambia wana wa Israeli, mmezunguka kwenye mlima huu yatosha, mtavuka sasa. Watu hawa wamezunguka kwenye mateso haya kwa muda mrefu. Watu hawa hasira imewatesa kwa muda mrefu, imewatesa kwa muda mrefu. Leo Mungu shughulika ndani yao. Roho Mtakatifu shusha nguvu ndani yao. Fuatilia kiini chao. Fuatilia. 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 Wengine ni familia wanaomcha Mungu, lakini wao hawajawahi kuwa kiroho, hata wazazi wao hawajawahi kuwa kiroho. Ni familia ulizokusudia kufanikiwa kiuchumi, lakini nyumba zao, maisha yao ni magumu kama wazazi wao. Kila mafanikio yalipopatikana, oh, hasira ilisambaratisha, ikaua uchumi, ikaua mafanikio yote. Bwana, mguso wako akugusha leo Bwana, akugushe. Roho Mtakatifu nguvu zake zishuke kwako kwenye utosi. Ufahamu wako huru. Ufahamu. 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 Funguka. Ufahamu. Funguka. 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 Funguka kwa jina la Yesu. Ufahamu uliofungwa na roho ya hasira. Ufahamu uliofungwa na vifungo vya hasira. Umaskini uliofunganishwa na roho ya hasira kwenye ufahamu. Yes. Nguvu za Bwana zishuke kwenye utosi kama moto, zishuke mpaka kwenye moyo na kuteketeza kabisa.
Na kuteketeza kabisa. Na kuteketeza kabisa. Ndio, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Nguvu za Bwana kama moto, kama moto. Nguvu za Bwana kama moto, kama moto. Zitiririke juu yako, zitiririke juu yako, zitiririke juu yako, zitiririke juu yako, zitiririke juu yako. Nguvu za Bwana kama moto, zitiririke, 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 ziteketeze, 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 ziteketeze. Nguvu za Bwana kama moto, kama moto, kama moto, kama moto. Haiwezekani shetani haribu mipango ya mafanikio ya kwako. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Nguvu za Bwana kama moto, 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 kama moto. Nguvu za Bwana kama moto. Yes, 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 yes. Pokea, pokea moto, pokea moto marefu. Pokea ndani yako moto, pokea moto, uingie ndani yako moto, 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 uteketeza, uteketeza, uteketeza. Ndio, ndio, yes. Yes, kwa jina la Yesu nalipua, nasambaratisha, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, kwa moto. Kifungo hicho lazima kikatike ndani yako. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo wako, ikatengua agano la hasira. Kama kuna dhambi ilifanyika ikaruhusu ili agano, damu ya Yesu ya ondoleo la dhambi iliyomwagika na inyunyiza ikaondoa hilo agano ndani yako. Kama ni wazazi, na nyunyiza kwa wazazi wako walio hai, ikaondoa hilo agano. Kama yako madhabahu ambayo ilifanyika hilo agano na wazazi washakufa, na nyunyiza damu ya Yesu kwenye hilo agano. Haijalishi lilifanyika, liliingia wakati wa maisha yako, wakati wa kupatikana maisha yako, na nyunyiza kwenye kitanda damu ya Yesu ya kutengua magano, ikatengua agano la hasira kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Funguka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kila kifungo, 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 kifungo. Moto upite, moto upite, moto upite kwa jina la Yesu. Moto upite ndani yako, moto upite, uingie mpaka kwenye moyo. Good man. Hii ni operation, ni operation, ni operation, ni operation, ni operation. Ipite ndani yako. Pokea operation ya Bwana. Na vitu vitoke ndani yako. Vitoke, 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 vitoke. Na muro operation iendelee ndani yako. Operation iendelee, operation iendelee, operation iendelee, operation iendelee, operation iendelee, operation iendelee, operation iendelee. Na muro operation ndani yako. Hiyo nguvu na moto ndani yako uendelee kuwaka, kuteketeza, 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 kuteketeza. Haijalishi ni kwa bibi yako nanyunyiza damu ya Yesu. Ilifanyia kwenye kitanda cha bibi yako nanyunyiza damu ya Yesu. Kwenye kitanda cha babu yako nanyunyiza damu ya Yesu. Kwenye makaburi ya wazee wako nanyunyiza damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Makaburi ya baba zako nanyunyiza damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu ndani. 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 Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Pokea nguvu za Mungu kama moto ndani yako. Kama moto. Kama moto. Na wengine ambao wanasikia maumivu, wanasikia ndani yake mpaka nyonga inakaza, kwa sababu ni agano lililofanyika kwa njia ya ushirikiano. Kuna mahali ilifanyika. Kuna mahali ilifanyika kwenye kitanda. Ili agano likafanyika, ikaingia ndani, ikakamata na uzao. Yes, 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 yes. Nguvu za Bwana ifanye operation ndani yako. Baba yangu, asante na kuhimidi na kutukuza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Naachilia uwezo na operation sio ya kawaida. Moto. Haijalishi nasikia kichwa kinauma kiasi gani. Hii ni operation haitaacha. Mpaka iondoke na ufahamu wa kipepo. Mpaka iondoke na hiyo roho ya hasira na magano ya hasira. Wengine naambiwa ni ushaurifu wao umetokana na roho ya hasira ndani yao, inafuta kumbukumbu ndani yako. Kila mambo mazuri inafuta, inatunza mabaya. Inafuta mema, inatunza mabaya. Una kumbukumbu nyingi mbaya, lakini nzuri nyingi zimefutika. Roho ya hasira imefuta. Kumbe naweza kufuta kumbukumbu njema, ikaweka mbaya ndani yako. Huu moto uteketeze hii roho ya hasira na kumbukumbu zake mbaya, na kumbukumbu zake mbaya, na machungu ambayo imetunza, na mabaya ambayo imetunza, haijatunza mema. Operation kwa jina la Yesu. Operation kwa jina la Yesu. Operation ndani yako. Operation. Gantari kukuria mandiribush. Uribush. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye nyonga zenu. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye miguu yenu. Damu ya Yesu. Ndio. Endelea kumwambia Yesu asante wakati operation inaenda. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Wakati operation ikiendelea ndani yako. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Huo moto hautazimika kwenye kichwa chako wala kwenye moyo wako. Hautazimika. Sio leo wala kesho, mpaka kiondoke kila kitu. Yes. Mpaka kiondoke vyote siku ya leo basi utazimika, lakini kama bado hautazimika. Urima. Yes, yes. Ndio, ndio. Pasuka kwa jina la Yesu. Hajaishi ni vifungo vya namna gani? Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka. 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 Magonjwa yaliyokuja na hizo roho yaondoke nayo. Kila maagano yaliyobebwa yaondoke. Na upumbavu uliobebwa unaondoka pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kantarius. Yes. Ndio, ndio. Wakati naendelea kumshukuru tena kwa ajili ya sadaka. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka. Kantari kukuria man. Rimandiribush. Yes. Kantari kukuria bush. Karia mandarawasi. Uriush. Bwana afanye lile alilokusudia kufanya leo kwa ajili yako. Akupe kile alichokusudia kukupa siku ya leo. Baba yangu asante. Tunaenda kutolea sadaka na kusiku itakabali sadaka leo. Ukaitakabali sadaka leo. Ukaitakabali leo kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio, ndio. Ndio, kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana.
Yes. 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 Yeah. Kaa kwenye uwepo wa Bwana.